Pale. Kwa huyo Makata ni tofauti na jini Makata.
Jini Makata mwenyewe yukoje?
Jini Makata yeye ni jini ambaye anayeishi kwenye miti mikubwa au anaishi makaburini au sehemu zingine anakaa kwenye majalala. Ila sana sana jini Makata yeye anaishi kwenye miti mikubwa sehemu yenye pango. Ukimkuta tu jalalani ujue pengine ametoka kule kuja kumtembelea jini mmoja ambaye anaitwa Kibwengo. Maana Kibwengo nyumbani kwake makao yake kabisa ni sehemu ambako ya jalalani.
Okay, alafu pia bado kuna Makata wa kwako wewe ambaye wewe ulimbuni na kumtengeneza.
Kupitia jini Makata. Kwa tulichenji tu kuita jina, tukachukua jina la yule tukaita hapa.
Ila kwa kazi na muonekano na vitu tofauti.
Ni vitu tofauti. Maana jini Makata yeye alikuwa kiwango cha juu, Makata ilikuwa iko chini.
Makata wako wewe ulimtengenezaje?
Makata, ile Makata tuliyetengeneza, maana tuliunda nilitengeneza ni jini mdogo ambaye anayetengenezwa, tuliunda kwa kutengeneza kwa kipepeo. Vipepeo, unamchukua kipepeo unamtia kwenye chupa kama vipepeo 7 unatia mule kwenye chupa. Lakini vile vile kuna tunguli ambaye iko pembeni, ambaye kwenye hiyo tunguli ni lazima utengenezee kuwe kuna ubani, kuna udi, na kuna mishumaa pembeni yake lazima iwepo. Pale ndo tunakuta mfumo mzima tunaenda kutengeneza kitu ambacho kinaitwa Makata. Lakini vile vile lazima uwe na viwembe ambavyo havipungui 30 viko pale. Ni lazima uanze kuviimbilizia na kumuita huyo jini ambaye anaitwa Makata. Yeye Makata huyo aliyetengenezwa ana jicho hili moja tu. Sasa mfumo huo ndio unakwenda kutengeneza, lakini pale ni lazima upate na mafuvu ya binadamu uwe nayo,
Nguo ya sehemu ya kichwa.
ya kichwa lazima uwe nayo. Basi
Na kazi yake ni nini huyo Makata ambao ulimtengeneza wewe
Makata ambaye niliyemtengeneza mimi, kazi yake ilikuwa yeye ni kuua.
tu? Na huyo Makata mwingine?
Huyo Makata mwingine na yeye kazi yake, yeye ana kazi moja naye ni kuua. Kwa hiyo wote walikuwa wanafanya kazi hii moja, ila pana utofauti, huyu mdogo yule mkubwa.
Na huyo mdogo yeye hakai kwenye hiyo miti na wapi?
Yule mdogo akai kwenye hiyo miti, yule mdogo yeye alikuwa anaweza tu akaja, mtu kama hivi anaweza akaja akaweka hata Makata kwenye mji. Sasa anaweka hapo, hasa anapoweka hapa unaweza kukuta wewe Makata mwaka umekaa umemaliza mwaka, mwaka unaofuata mtoto mmoja anakwenda. Nakwenda hivyo hivyo miaka miwili mitatu mwingine anakwenda. Lakini jini Makata yeye anakausha tu. Yeah. Basi hilo zoezi ukawa umetokea huo ubunifu wa kubuni hicho kitu. Kwa sasa hicho kitu nilichobuni ndo ilipelekea sasa kwanza kuniingiza kwenye mjadala mzima kwamba nianze sasa kuingia kwenye uongozi baada ya kubuni hivyo vifaa.
Wakati ukiwa unaendelea kuhudumu ukiwa kama mlinzi.
Hapo sasa nahudumu kama mlinzi, sio mwanafunzi tena. Tukaendelea, lakini pale ikawa section nzima sasa inatafutwa utii nilionao. Je, ninapoagizwa na mkubwa wangu na uwezo wa kufanya jambo kwa haraka? Lakini vile vile ziko sehemu ambazo tulizokuwa tunafeli wakati nikiwa naagizwa na mkubwa wangu. Kama siku moja akawa ameniagiza niende mahali, ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza sasa kuanza kufeli kazi hiyo.
Sasa wakati nimeagizwa niende mahali, nikaa nimekwenda hospitali moja ya hapa Sumbawanga. Nilivyokwenda kukaa kuna mtu ambaye tulikuwa tumetakiwa twende tukamchukue. Sasa wakati nimefika mazingira yale, tumeenda na wenzangu, tumefika pale. Nilivyofika kwenye nje sasa kukawa kuna watu wamesimama. Sasa nikaanza kufikiria hawa manesi na madokta mpaka leo, mpaka muda huu bado hawajalala, maana ilikuwa ni usiku. Wamesimama, lakini walikuwa wameshika vitu fulani kama nondo fulani zenye ncha zinazowaka moto. Sasa wako wamesimama wananitazama. Ukweli siku hiyo tukawa tumeshindwa kazi, tukarudi. Tuliporudi nyumbani tukawa tumemweleza mkubwa. Tulipomueleza mkuu akawa ametuambia kitu kimoja, akasema subiri tuangalie. Tukakaa mezani, wakaanza kuangalia. Wakati anaangalia ndo akakuta huyo mama tulikuwa tumekwenda kumfata pale, kulikuwa kuna mtoto yuko ndani alikuwa akifanya maombi. Yule mtoto ndo alikuwa anatuzuia. Kwa na wale waliokuwepo nje walikuwa sio kwamba ni madokta au manesi, bali walikuwa ni ulinzi wa ule mtoto ambaye alikuwa akiomba mle ndani, anamuombea mama yake usiku huo. Kwa hilo zoezi tukawa tumefelishwa na mtoto mdogo aliyekuwa akifanya maombi ndani ya kanisa. Lakini hatukuishia pale, tukawa tumekwenda Mtwara. Tukaenda Mtwara kwenda kutafuta tena. Kuna mzee mmoja ambaye tulikuwa tumeenda kumfuatilia hospitali ya Mtwara, lakini zile hali tulizozikuta kule na kule kwenye Mtwara tukazikuta zile zile. Tuliporudi nyumbani kuangalia katika kamera zetu, tukagundua kwamba kuna mtu ambaye alikuwepo mule ndani, yeye alikuwa ni mtu mwenye maombi sana. Basi tukawa tumeshindwa kuifanya hiyo shughuli siku hiyo, basi tukawa tumerudi. Lakini hatua iliyofuata tukawa tumeagizwa kwenda kwenye kaburi moja kwenda kuchukua fuvu la mwanadamu. Sasa huyo mtu ambaye tulikuwa tumeagizwa ni mtu mmoja, alikuwa ni msomi, ni mwenye akili nyingi. Kwa hiyo tulikuwa tunahitaji kwenda kuchukua lile fuvu ili tuje tutengeneze kiumbe ambacho kitakuwa kina akili kama yeye, ili tuweze kukitumia.
Kuna wakati mnahitaji watu wasomi
Kwa watu, mtu msomi anaweza akachukuliwa kama akiwa amekufa au aidha akiwa mzima. Inatumika tu mfumo wa kuharibu mfumo wake wa akili. Sasa akili yake inaweza ikatumika na mtu mwingine. Basi ikawa hivyo.
watumwa kaburini hapo.
Tukawa tumekwenda kaburini, lakini katika lile kaburi siku hiyo tunakwenda alikuwa amezikwa mtu mmoja kwa siku hiyo pembeni yake. Basi ile tunafika tukakuta kuna watu wamesimama juu ya kaburi. Sasa wakati wamesimama juu ya kaburi tukaanza kuulizana, imekuwaje mpaka leo hao watu usiku huu mpaka wapo hapa kwenye ile kaburi, wamefuata nini? Basi tukaanza kujiuliza maswali mengi tukakosa jibu. Ikabidi siku hiyo tena tufeli, tukarudi. Kurudi tulivyomweleza mkubwa wetu ambaye yeye huyo mkuu alikuwa ni mtu wa Msumbiji. Tukawa tumemwelezea, tulivyomwelezea akasema subirieni niangalie. Alipokuja kuangalia akasema yule aliyekufa ni mtu ambaye alikuwa muda huo tulikuwa tunaita kwamba watu wale wa kulia ndo aliyekufa na ameenda kuzikwa pale.
Watu wa kulia ni watu wa aina gani?
Yaani tunawazungumzia walokole. Sasa tunafanyaje? Akasema rudieni tena. Siku ya pili tukarudia tena kwenda kuangalia ili tuweze kubeba ile fuvu. Tulivyokwenda tukakuta vile vile pana mtu.
Mambo magumu.
Mambo yakawa si mambo. Tukarudi. Tulivyorudi siku ya tatu tukarudishwa tena tukaenda.
Tulivyokwenda pale tulienda watu 6. Tulivyofika ile tumetua tu, hatujafanya kitu chochote, ndo tukaanza kutandikwa bakola na tukaanza kukimbizana kila mmoja na njia yake. Kwa ile zoezi likawa limeshindikana. Wakati ule sasa na kwenda Msumbiji kwa mkubwa wetu ambaye tulikuwa tunaenda kuangalia kitu gani kilichotuzuia pale kwenye lile kaburi kwamba tusifanye kazi na kitu gani kilichokuwa kinatupiga, kwa sababu vile tulivyokuwa tunapigwa tulikuwa hatuoni ambaye mtu anayetupiga ni nani, ila tulikuwa tunaona tu fimbo tunazopigwa. Sasa wakati tumekwenda kwa mkubwa wetu, akaenda sasa kwenda kuangalia kwenye ile kompyuta. Tunapozungumzia kompyuta tunazungumzia kompyuta za kichawi. Baada ya kuangalia, ikaa imegundulika sasa kwamba yule mtu aliyezikwa pale ni yule mtu ambaye tulikuwa tunaita watu wa kulia. Watu wa kulia tunazungumzia tulikuwa tunazungumzia walokole sasa, kwa sababu maadui wetu wakubwa walikuwa ni walokole ambao tulikuwa hatuhitaji kuwaona na tulikuwa hatuhitaji tuone kazi ikiendelea, kazi ya Mungu. Manake walikuwa wanatuzuia katika sehemu nyingi tusifanye kazi hizo. Lile zoezi tukaa tumefika hitimisho kwamba hatukuweza kufanya lile swala na kuweza kuchukua lile fuvu la mwanadamu ambalo tulikuwa tumelifikiria kulichukua. Tukawa tumetoka hapo, basi tukawa tumeungana na wachawi wengine wa kutoka Msumbiji, tukawa tumeungana na wachawi wengine ambao wa kutoka sasa Mwanza maeneo ya Kibatini. Tukaungana nao, tukaungana na wa kutoka Tabora, tukaungana na watu ambao wa kutoka Musoma sasa. Tukaweka kikao. Tulivyoweka kikao, kile kikao kilikuwa kinazungumzia masuala mazima. Je, tunaweza kumpata mtu ambaye anaweza akafanya kazi ya kuweza kuua hizi huduma? Sasa tunapozungumzia kuua huduma, tunazungumzia huduma za Kikristo, watu waliookoka, kwamba tupoteze kabisa ili wasituzuie kufanya kazi zetu. Basi wakati tupo tunajadiliana, nikawa nimeteuliwa mimi sasa, nikateuliwa ili nifanye hiyo kazi na niisimamie hiyo kazi. Nikapewa majaribio kwanza kama kazi hiyo naweza kuihimili. Sasa majaribio niliyepewa, nikapewa mfumo mzima wa kwenda kujaribu kanisa fulani. Sasa wakati nimeenda pale, mfumo niliyoutumia nilienda kama mtoto, niseme kama binti. Sasa wakati nimefika kwenye ile kanisa
Umeenda kama binti, yani ulijibadilisha.
nijibadilisha. Manake ile dawa ambayo nilienda ule uchawi nilijifunza kule Mwanza wa kujigawa, kwa ule ulikuwa ukinisaidia kujibadilisha. Basi nikawa nimejibadilisha, nikaenda sehemu sasa ya kanisa ambako ninakoenda kufanyia majaribio. Nikaenda pale kwenye hilo kanisa, nikaenda kama mtu ambaye ninayehitaji kuokoka sasa. Nikafika, nikawa nimepokelewa, nikafanyiwa maombezi pale ya kutubu kwamba na mimi niokoke, lakini target yetu moja kwamba nimefika pale kuua ile huduma ife kabisa. Basi ikaenda hivyo. Ilivyofika Jumapili ya pili nikaingia. Wakati nimeingia mule, nikawa nimevaa zile nguo ni fupi. Sasa nimekaa mbele na mchungaji yuko mbele yangu. Sasa anapotazama, akaa anatazama, ule ufahamu wake ukawa unaenda kujengeka tofauti, akawa tayari kuna roho inaenda kumuingia sasa.
Yaani huyo binti uliojitengeneza alikuwa amevaa nguo Na ulijitengeneza binti ambaye anavutia kidogo, binti mrembo.
Fupi. Yani ni sana lazima utengeneze mazingira ya kumvutia mtu. Yule mchungaji baada ya kusimama kuanza kuhubiri, kahubiri kamaliza. Alipohubiri kamaliza, ikabidi aniite sasa kwenda mbele, kwenda kuombewa tena. Nilipofika pale mbele akaniombea na akanichagua kuwa shemasi wa pale kanisani. Akachukua na namba za simu. Sasa wakati amechukua zile namba za simu, akawa ananipigia simu kunitaka mimi sasa kuwa mpenzi wake. Tayari tumeenda kuharibu ule mfumo kwanza, manake tumemtengenezea ule mchungaji roho ya uzinzi.
Okay. Natamani kumfahamu huyo binti ambaye ulijitengeneza wewe. Uliangalia mabinti wote wa pale kanisani alafu ukamtengeneze mtu ambaye anawazidi wale kila kitu.
Ni lazima ucheze na kompyuta za kichawi, unaangalia kati ya mabinti wote pale, je, kuna mtu ambaye ni mzuri zaidi? Manake sasa unapopata zile sample za pale, unaenda kutengeneza sasa sample nyingine ambayo ikiingia pale inaonekana ni iko juu kuliko wale wa pale.
Wa moto zaidi.
Ehe. Basi alipozungumza hayo maneno kunihitaji mimi sasa, kwa sababu muda huo nishajitengeneza kuwa binti, lakini kuwa binti najitengeneza mazingira wakati nakwenda
Kanisani. Kwenye maisha ya kawaida ni unarudi kawaida.
kanisani. Ehe. Ila sasa sehemu nilipokuwa nakaa, akiniuliza unakaa wapi, namwambia kuna umbali kidogo kutoka hapa, manake natumia nauli. Kwa hiyo hata mazingira ambayo nilipokuwa nikikaa alikuwa hajui kwamba binti huyu anakaa wapi. Basi alipozungumza yale maneno, kwa sababu na sisi nafasi yetu tulikuwa tunaitafuta ni ile, na tulikuwa tunaangalia udhaifu wake upo wapi na tunaweza kumnasa kwa vipi, tunaweza kumnasa hivyo. Mazingira yale yakawa yamekamilika, na baadaye sasa Jumapili iliyofuata nyingine, alisubiria kuniona, hakuniona. Ikafata wiki nyingine akasubiri kuniona, hakuniona. Ile simu ilivyoanza kupigwa, ile simu ikawa haipatikani, maana tayari zile namba tumezibadili. Basi sasa, kwa sababu lengo letu tulikuwa tunahitaji kumtoa katika uwepo wa Mungu. Sasa katika ule uwepo alivyotoka, ule uwepo wa Mungu, ndo tukaachilia sasa vitu kupanda mule kanisani. Na hivyo vitu tulivyopanda kanisani, nilienda sasa asilia mwenyewe kama mtoto wa kiume, ndo nikaingia mule kanisani. Siku hiyo nilisali siku hiyo moja. Nilipoingia kanisani tukawa tumesali, lakini vitu tulivyovipanda mule tulivipanda kwa kutumia uchawi wa macho. Maana upo uchawi wa macho ambaye mtu anaweza akakutazama hivi, kama anahitaji kuteka ufahamu wako anateka kwa kutumia macho. Labda anahitaji kukuua anakuua kwa kutumia macho.
Yaani macho yanakuwa yanatoa kitu gani? Ni kama vile tunavyoona kwenye movie, yanakuwa yanatoa kama radi, yanatoa mwanga au yanatoa yanabadilika rangi, ama yanakuwa tu kawaida alafu yani ni kitu gani kinasababishwa na macho?
Okay. Kinachotoka kwenye macho, ishara za kutoa vitu kwenye macho, ni lazima muda huo macho yabadilike kwanza. Macho yanapobadilika yanakuwa macho mekundu sana. Sasa yanapobadilika yale macho, tayari kuna mionzi ambayo inayetoka huku inaruhusiwa, kwa sababu ndani ya mtu kuna kiumbe kingine. Kwa kile kiumbe kingine cha ndani ndo kinatoa vile vitu. Basi siku hiyo nikafika, ndo nikatumia mfumo huo, uchawi huo wa macho kuteka fahamu za watu wote wa kanisani. Na siku hiyo ndo ilikuwa mara yangu ya kwanza kuingia hapo, na ilikuwa mara yangu ya mwisho kuingia pale vile vile, lakini ilikuwa ndo mara ya kwanza au mara ya mwisho washirika kuabudu pale.
Wote ambao walihudhuria siku hiyo.
Na ilikuwa mara ya mwisho mchungaji kusimamia kanisa lile.
Ilikuwaje?
Namna ilivyokuwa, vilianza kutokea vikwazo mule mule kwanza kanisani, kutokuelewana. Vile vikwazo vilianza kutokea kwa makatibu wa kanisani, vilianza kutokea kwamba kutokuelewana, kwa sababu alianza kubishana hapo hapo, maelewano yakawa madogo. Sasa wakati maelewano yamekuwa madogo, mchungaji amenyamaza, akanyanyuka katibu mwingine akasema, mimi kila nikiongea sisikilizwi, na mchungaji hili swala kalifumbia